Asifiwe sana ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV. Leo furaha tena kwa siku nyingine kuwepo hewani nikinena neno la Mungu, na shukuru pia kukuona kwamba utayari kulisikiliza ujumbe wa neno la Mungu asubuhi ya leo. Na mimi ndugu yako mchungaji Livingstone Dennis, na kushukuru sana kwa katikati ya kusikiliza ujumbe huu, na nami sasa ni tayari kunena neno la Mungu. Na nimemuuliza Mungu siku ya leo ya kwamba Mungu anipe neno ambalo litakufaa katika maisha yako, na mimi pia linalifaa. Kwa hiyo naomba sasa tufunike macho tuombe. Bwana wetu Yesu Kristo, Mwokozi wa ulimwengu, nina kila sababu ya kusema asante kwa sababu ya neema uliotupatia, uzima uliotupatia, afya uliotupatia, na hata ulinzi uliotupa usiku wa leo. Umetulinda salama, umetuamsha salama. Tumeiona neema yako ya ajabu sana katika usiku wa leo. Ulinzi wa jeshi la malaika umekuwa katikati yetu. Sasa Bwana Mungu wangu, naomba ukaseme na mtumishi wako huyu pamoja nami. Nina kiu sana ya kukusikia, maana pasipo wewe sisi hatuwezi kitu chochote. Tunahitaji msaada wako mkubwa. Bwana Mungu, jifunue katikati yetu, katika jina takatifu lenye nguvu Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Na asubuhi leo nataka niseme siri ya kuangamiza majitu yanayojitokeza katika maisha yako. Siri ya kuangamiza majitu yanayojitokeza katika maisha yako. Na ujue kwamba mara zote na wakati mwingi katika maisha ya mtu kunakuwa na majitu yanayojitokeza kukutafuta, kukushambulia, kukuangamiza katika maisha ya kiroho, katika maisha ya kiuchumi, katika maisha ya kimwili, katika familia, katika jamii. Wakati mwingine na kufanya ulie machozi, wakati mwingine na kufanya ukate tamaa, wakati mwingine na kufanya uone kwamba umefika mwisho, huoni njia, huoni mlango, kwa sababu yapo majitu ambayo yamejitokeza katika maisha yako. Naweza ikajitokeza leo, kesho likajitokeza lingine. Sasa nataka tuangalie kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17, tuone habari ya Daudi na habari ambayo tumeizoea kuisikia, lakini Roho Mtakatifu atatupa neema tena asubuhi ya leo ya namna nyingine ambavyo Mungu atatusaidia uelewa wa jambo hili. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 32, Biblia inasema Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yoyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Asizimie moyo kwa ajili ya huyu Mfilisti. Mimi nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Na mstari wa 45 tunaona, mstari wa 45, mstari wa 45 tunaona ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yupo Mungu katika Israeli, na jamii ya watu wote pia wajue kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Haya ni maneno ya mtumishi wa Mungu Daudi. Na hapa tunajua wasome Biblia na Wakristo wengi mnajua habari ya hadithi hii au habari ya taarifa hii ambayo imeandikwa hapa. Ni habari ya kusisimua na imekuwa ikisomwa maeneo mengi na inatusisimua sana tunaposikia habari ya kijana mdogo sana, kijana mdogo Daudi ambaye huenda alikuwa na miaka 17 tu, na anakwenda kusimama kupambana na jitu la vita tangu ujana wake, jitu pandikizi, jitu kubwa, jitu refu ambalo tukizungumza habari ya urefu wake, ukubwa wake, ni jitu ambalo lilitisha na lilitisha taifa zima la Israeli. Taifa zima walipoliona hili jitu waliogopa mno, na hata mfalme mwenyewe Sauli, ambaye katika historia au katika kumbukumbu ya Biblia nasema alikuwa mrefu Sauli kuliko Israeli wote, alikuwa mrefu, lakini hili jitu lilikuwa refu mara mbili zaidi ya Sauli. Kwa hiyo Sauli, hata naye Sauli pamoja na urefu wake, pamoja na kwamba alikuwa mtu wa vita na alikuwa amejizoeza kupigana vita na alishashinda vita vingi huko nyuma, lakini aliogopa kabisa na walitetemeka kabisa na walikimbia wakajificha. Lakini tunasoma habari ya kijana mdogo Daudi, anasema mimi Daudi nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu, mtu yoyote asiogope wala asiwe na hofu, mimi nitapigana naye. Na tunaona hapa Daudi sasa amemsogelea, amemkabili huyu jamaa Goliath na kumpa maneno haya ambayo tumeyasoma hapa. Sasa asubuhi leo nazungumza siri ya kuyaangamiza majitu kama haya ambayo yamekuwa yakiinuka juu ya maisha yako. Na Mungu hakuweka hili hapa kwenye Biblia kama maonyesho au tufurahi tu au tushangilie tu kwamba Daudi alimshinda Goliath. Lakini Mungu alitaka kutupa siri ya ushindi wa Daudi katika maisha yetu, kwa sababu Goliath aliyetokea wakati ule na leo tunayo majitu mfano wa Goliath ambaye yanatutisha, ambaye yanaogopesha, ambaye yanashangaza watu, na wakati mwingine yametishia watu na watu wengine wamekimbia kama walivyokimbia wana wa Israeli. Sasa ni kusudi langu kabisa asubuhi ya leo kukupa siri itakayoweza kuangamiza majitu ya mfano huu, majitu ya magonjwa, majitu yanaweza kanyanyuka ya upinzani yanayopinga maisha yako kwenda mbele, kupiga hatua kwenda mbele. Yote haya ni majitu. Kwa hiyo nataka nizungumze habari ya siri hii katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 18 na kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19 inaonyesha wazi kwamba Mungu amekusudia na Mungu amepanga kwamba kanisa, watu wa Mungu wameitwa kuangamiza majitu. Tumeitwa kuangamiza majitu, yale majitu ambayo yanasimama kinyume chetu. Mungu ametupa neema hiyo na ametupa nguvu hizo za kuyaangamiza. Katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 18, Mathayo 16 mstari wa 18, Biblia inasema, mstari wa 18, Biblia inasema, nami nakuambia wewe ndiye Petro, najua mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme mbinguni, lolote utakalofunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, Na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Unaona, anasema nitalijenga kanisa ambalo hakuna mlango wowote wa kuzimu utakaolishinda. Maana yake kanisa lina nguvu juu ya nguvu za kuzimu, juu ya nguvu za upinzani, juu ya mamlaka za giza. Kanisa lina uwezo. Mungu ametukusudia hivyo kwamba kanisa liwe na uwezo wa kupambana na kila namna ya nguvu za shetani, na kwamba hatimaye hizo nguvu za shetani lazima zishindwe tu juu ya kanisa. Yaani lazima zishindwe juu ya kanisa. Kanisa limepewa uwezo huu, na huo ndio mpango wa Mungu ambao Mungu alikuwa ameukusudia. Katika kitabu cha Luka sura ya 10 na mstari wa 19. Kitabu cha Luka sura ya 10 na mstari wa 19. Maandiko yanasema wazi wazi hapa. Mstari wa 19 unasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Wala hakuna kitu kitakachowazuru. Maana yake Mungu ametoa uwezo na ametoa nguvu na ametoa mamlaka hayo juu ya adui, kwamba sisi tuna uwezo ya kupambana na adui na kumshinda. Kila jitu linaweza kunyanyuka juu yetu na juu ya maisha yako. Tumepewa huo uwezo, tumepewa hiyo mamlaka, tumepewa hiyo mamlaka. Kwa hiyo kanisa limepewa hiyo mamlaka na uwezo huu. Sasa kanisa ni mahali pa kutengeneza watu wawe majitu yenye misuli ya kuangamiza na kuua majitu mengine. Naona kanisa limepewa uwezo wa kutengeneza watu, watu hawa wawe majitu, majitu. Maana kuna majitu yanayopambana na sisi, lakini sisi tunakuwa na majitu katika hali ya kiroho ya ndani ya kuyashinda majitu mengine. Labda nikupe mfano kidogo katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Unaweza kuona sura ya 22. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 22 na mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulamu, na ndugu zake na watu wote wa mbali ya baba yake waliposikia habari hiyo wakamwendea huko. Mstari wa pili, sikiliza. Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, na kila mtu aliyekuwa na deni, na watu wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao. Nao walikuwa pamoja naye walipata watu kama 400. Naona hawa watu wamekuja kwa Daudi, alafu Daudi amekuwa mchungaji wao, Daudi amekuwa jemedari wao, lakini wametoka huko wamekuja kwa Daudi. Huu ni mfano mzuri sana wa Daudi na kanisa, kwamba watu wanapokuja kwenye nyumba ya Mungu, wanapokuja kanisani, wengi wao wanakuja wakiwa wamechoka sana, wengine wamepigwa na magonjwa, wengine wamepigwa na dhiki, wengine wamekuwa na madeni, wengine wamekuwa na masumbufu mengi. Wengi ambao wamekimbilia kanisani wana hali kama hizo, wenye madeni, wenye uchungu, wenye magonjwa, wenye dhiki, wanakuja katika nyumba ya Mungu. Lakini wanapokuja kwenye nyumba ya Mungu sasa wanatengenezwa. Mimi niseme kanisa ni kama kiwanda cha kuwatengeneza watu ambao walikuwa na uchungu, walikuwa na madeni, walikuwa na dhiki, walikuwa wamekata tamaa ya maisha, walikuwa hawana namna ya kutoka mahali. Maadamu watakaa ndani ya nyumba ya Mungu kwa muda kadhaa, wataanza kubadilika, na watu hawa sasa wataanza kufanya mambo ya makubwa. Watakuwa sasa ni majitu, majitu ambayo yatakuwa tayari kupambana na majitu mengine, watakuwa tayari kupambana na hali zitakazojitokeza katika maisha yao. Kwa hiyo katika maisha yako kama mtu wa Mungu, Ujue unapokuwa ndani ya nyumba ya Mungu, huyu tu kama mzigo, huyu tu kama mtu msikilizaji, huyu tu kama msharika. Sisi hatuwaiti washirika, tunawaita wanafunzi ambao wanakuja. Kwa hiyo kanisa ni kama shule au kanisa ni kama kambi ya jeshi, mahali ambako watu wanakuja kupata mafunzo ya kiroho kwa ajili ya kuwa na nguvu ya kupambana na maadui. Na maadui zetu wako katika ulimwengu wa roho, si katika ulimwengu wa mwili. Tunapigana na maadui katika ulimwengu wa roho, na yoyote unayoona leo yatokea katika ulimwengu wa mwili, kama ni magonjwa, kama ni dhiki, kama ni mateso ya aina fulani, chanzo chake ni katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kuna majitu yanayopambana na watu wa Mungu, yanayopambana na hali zilizopo. Lakini kanisa ni mahali ambako ni kiwanda, ni kambi, ni kituo cha kuwatengeneza watu wawe majitu. Hawa majitu watapigana na kuyashinda majitu mengine. Katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 23, ona watu hawa ambao walikuja kwa Daudi, ambao walikuwa na madeni na uchungu na dhiki. Lakini katika sura ya 23 ya kitabu cha Samueli wa pili, katika sura ya 23 ya kitabu cha Samueli wa pili mstari kuanzia wa 8 mpaka wa 39, watu hawa wamebadilika. Ukisoma mstari wa 8 anasema, haya ndio majina ya mashujaa waliokuwa nao Daudi, aliokuwa nao Daudi. Sasa utafikiria walitoka wapi? Lakini ni wale wale ambao walikimbilia Daudi wakati Daudi anamkimbia Sauli. Ni hawa hawa wakawa chini ya mchungaji Daudi. Daudi akawa anawachunga, Daudi akawa anawafundisha. Sasa wakabadilika kuwa majitu. Ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, inawezekana ukawa umeamua kuokoka kweli, na kama umeamua kuokoka, lazima ufahamu ya kwamba katika wokovu wako utakutana na majitu, utakutana na upinzani, utakutana na mambo magumu mbele. Lakini ili uweze kuwa jitu, lazima ukae chini ya mchungaji, mchungaji ambaye ana upako, mchungaji ambaye ana ufahamu wa kimungu, mchungaji ambaye ana neno la Mungu, mchungaji ambaye amefundishwa na Bwana, anajua, anaweza kusimama na wewe akakufundisha ili uwe jitu. Naona, ili na wewe uwe jitu na unaweza kupigana na adui wakati wowote. Sasa unamwona Daudi hapa, mstari ule wa 8 anasema, haya ndio majina ya mashujaa waliokuwa na Daudi: Yashobeamu Mhakmoni, mkuu wa maakida. Huyu aliinua shoka lake juu ya watu 400 waliokuwa pamoja. Naona shoka, alitumia shoka tu akaua watu 400. Huyu mtu amefundishwa na Daudi ndani ya kanisa. Nazungumza kanisa ni sehemu, ni chombo, ni mahali ambako panatengeneza watu. Mstari wa 9 anasema, na baada yake kulikuwa na Eleazari mwana Dodai Mwahohi, mmoja wa wale mashujaa watatu waliokuwa pamoja na Daudi. Walipowatukana Wafilisti, walikuwa wamekusanyika huko ili kupigana, na watu wa Israeli walikuwa wamekwenda zao. Huyo mtu mmoja aliinuka akawapiga Wafilisti hata mkono wake ukachoka na mkono wake ukaambatana na upanga. Naye Bwana akafanya wokovu mkuu siku ile, na watu wakarudi nyuma yake ili kuteka nyara tu. Hebu fikiri, huyu jamaa naye kapigana na watu wa Filisti. Wengine walikimbia Wafilisti wakawatoroka, lakini akabaki peke yake. Na maandiko yanasema alipigana na hao Mafilisti kutumia mikono. Pigana kwa mikono, pigana kwa mikono, pigana kwa mikono. Mwisho wake akachukua la upanga. Sasa akapata upanga, huenda alipata upanga katikati ya wale Wafilisti. Inawezekana Wafilisti walikuwa na upanga, yeye na mikono. Wafilisti walipigana na upanga, yeye anapigana na mikono. Akawapiga, akawapiga, akawanyang'anya na upanga mwingine, akawamaliza wengine wote. Wafilisti waliobaki wakakimbia. Sasa wale Waisraeli wakaja kuteka mateka tu. Unaona? Na huyu naye ni mwanafunzi wa Daudi, amekaa katika kambi ya Daudi, katika jeshi la Daudi, Daudi ndio mchungaji, Daudi ndio mkuu wao, amewafundisha. Sasa wanapigana vita, wanayashinda majitu. Ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, unaweza ukawa umeamua kuokoka kweli na ukasema mimi nimeokoka, Bwana asifiwe, lakini ukawa unaangushwa tu na ulevi, unaangushwa tu na kipepo kidogo cha ukahaba, unaangushwa na kijitu kidogo sana cha sigara kinakuangusha, unashindwa kusimama kwa sababu hujasimama, hujapata mahali pa kulelewa, pa kufundishwa na kukaa katika hali ya kuweza kuyashinda kila aina ya jitu inayosimama mbele yako. Kwa hiyo asubuhi ya leo, ndugu yangu, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, lazima ufahamu ya kwamba yako majitu yanaweza kujitokeza. Na maandiko yanasema mstari wa 10 anasema, anamtaja mwingine, anasema huyu aliinuka akawapiga kwa mkono wake. Sasa anasema na baada ya mstari wa 11 alikuweko Shama mwana wa Agre Mhalali, nao Wafilisti walikuwa wamekusanyika huko Lehi, palipokuwa konde lililojaa midengu, nao watu wakakimbia Wafilisti, wakawakimbia Wafilisti. Ila huyu alisimama katikati ya konde lile akalipigania, akawaua Wafilisti, naye Bwana akafanya wokovu mkuu. Naona mstari wa 13, tena miongoni mwa wale 30 waliokuwa wakuu wakashuka wakamwendea Daudi wakati wa mavuno mpaka pango la Adulamu, na kikosi cha Wafilisti walikuwa wamefanya kambi katika bonde la Warefai. Naye Daudi alikuwa wakati ule ngomeni, na jeshi la Wafilisti wakati ule walikuwako Bethlehem. Ukisoma kule chini utaona mambo ya ajabu sana, lakini nimetaka uone haya mambo kwamba Mungu alimtumia Daudi kama mchungaji kuwalea hawa watu na kuwafanya wawe majitu ya kupigana, wawe majitu ambayo yangeweza kupigana na kuleta ushindi. Kuna majitu yanasimama mbele yako ambayo yanatafuta kuharibu wokovu wako, wakati mwingine yanatafuta kuharibu hali yako ya kiroho, yanatafuta kuharibu future ya maisha yako, yanatafuta kuharibu hata kazi zako, biashara zako na hata familia yako kusambaratisha. Ujue katika maisha yako yote unatembea katika vita. Wako watu waliotafuta kukuangamiza, lakini lazima ujue namna ya kuvipiga vita vya Bwana. Na ndio maana nimekuambia, nimetaka nikufundishe siri ya kuyaangamiza majitu. Kwanza lazima ukae katika nyumba ya Bwana, lakini kuna vitu kadhaa hapa ambavyo lazima pia uwe navyo katika maisha yako vitakavyokusaidia, na hivi utavifundishwa unapokuwepo katika nyumba ya Mungu, unapokuwepo kanisani, unapokuwepo chini ya mchungaji aliyejaa nguvu za Mungu, mwenye ufahamu, ameokoka na yeye mwenyewe anavipiga vita vya Bwana sawa sawa. Kwa hiyo lazima pia masuala ya kuwa na mchungaji, lazima pia ufahamu na mchungaji wa namna gani naweza kukaa katika kujifunza kwake, ni mchungaji wa namna gani, ni mchungaji ambaye anaweza kuvishinda vita, ni mchungaji ambaye ana ushuhuda kwamba yeye mwenyewe ameshavishinda vita na anaweza kupigana, au ni mchungaji wa namna gani? Lazima ufahamu huyo naye ambaye unaweza kujifunza kwake. Lakini huyo mtu lazima atapita kukujulisha mambo yafuatayo. Kitu cha kwanza katika maisha yako, ili uwe jitu, lazima uhakikishe ukiwa umeokoka, umejazwa na Roho Mtakatifu. Umejazwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nguvu ambayo inapoingia ndani yako inakuwezesha kufanya mambo yasiyowezekana kufanyika kibinadamu. Kwa hiyo lazima ujazwe Roho Mtakatifu. Katika kitabu cha Luka tunasoma habari ya Yesu, anasema mstari wa 18, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta niwahubiri maskini habari njema, niwatangazie wafungwa habari ya kufunguliwa kwao, na vipofu wapate kuona tena, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika na siku ya kisasi cha Mungu wetu. Kuwatangazia wafungwa habari ya kufunguliwa kwao. Hata kama kuna wafungwa walifungwa na nguvu za giza na wachawi na nguvu zozote, lakini anasema Roho wa Mungu yu juu yangu na amenituma niwatangazie wafungwa habari ya kufunguliwa kwao.
Kwa hiyo Yesu alikuwa jitu lililotisha katikati ya dunia, lilitisha sana. Popote Yesu alipotokea, pepo alikimbia, majini alikimbia, wachawi walimkimbia, walifukua mbio. Hakuna chochote kilichopinga kwa Yesu kikawa salama. Kwa nini? Alikuwa amejaa nguvu. Alikuwa amejaa nguvu. Sasa kitabu cha Zakaria kinasema, katika kitabu cha Zakaria kinasema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali kwa roho yangu, asema Bwana. Mlima mkubwa mbele ya mtumishi wangu Zerubabeli utakuwa tambarare. Kwa hiyo hakikisha katika maisha yako umejazwa na nguvu za Mungu, umejazwa na Roho Mtakatifu. Ni nguvu itakayokuwezesha kushinda upinzani na maroho na majitu yaliyosimama mbele yako. Ukijaa Roho Mtakatifu hayatakutisha, kwa sababu una nguvu za kupambana. Maana yake Roho Mtakatifu. Kama huna Roho Mtakatifu, huna nguvu kabisa mbele ya shetani, huna nguvu kabisa mbele ya wachawi. Kama huna Roho Mtakatifu, lazima uhakikishe umejazwa Roho Mtakatifu na unaishi maisha yaliyojaa Roho Mtakatifu. Jambo la pili ambalo lazima uhakikishe, kwa sababu ya muda wangu, lazima ule chakula cha kimungu kinaitwa chakula cha mashujaa. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 78 mstari wa 25. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 25. Kitabu cha Zaburi sura ya 25. Muda wangu nakimbia sana. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 25 na sura ya 75, 78, samahani. Kitabu cha Zaburi sura ya 78 mstari wa 25. 78 mstari wa 25. Biblia inasema mwanadamu akala chakula cha mashujaa, aliwapelekea chakula cha kuwashibisha. Mwanadamu akala chakula cha mashujaa. Kula chakula cha mashujaa maana yake neno la Mungu. Neno la Mungu. Ukisoma hata kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19, na hata huyu ndugu yetu Elia alikula hicho chakula. Maandiko yanasema akamuona malaika, malaika akamwambia kula chakula kwa sababu leo safari ndefu. Akala. Alipotaka kuacha kula akamwambia kula tena, maana una safari ndefu. Na Elia akala kile chakula. Maandiko yanasema akatembea kwa nguvu ya chakula hicho siku 40 usiku na mchana, kwa nguvu ya chakula hicho. Tunapozungumza habari ya chakula cha mashujaa, maana yake tunazungumzia habari ya neno la Mungu. Neno la Mungu. Kadiri unapoendelea kulila neno la Mungu, unapoendelea kujifunza neno la Mungu kanisani, unapokaa katika neno, hicho ni chakula cha mashujaa. Kwa sababu neno la Mungu ni upanga mbele ya shetani, mbele ya maadui, ni nyundo ivunjayo, ni moto wakao mbele ya adui. Kwa hiyo lazima ule chakula cha mashujaa. Cha kwanza lazima ujazwe Roho Mtakatifu. Cha pili lazima ule chakula cha mashujaa. Cha tatu, unapoendelea kula chakula cha mashujaa, imani yako inakuzwa, unakuwa mtu mwenye imani. Na maandiko yanasema katika kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 22 mpaka 23, anasema ya kwamba ukiwaambia mlima huu ng'oka, ukiamini, amini moyoni mwako ya kwamba hayo yasemayo yametukio, naye yatakuwa ya kwako. Utawaambia mlima huu ng'oka, akasema halafu ukishawaambia ukaamini moyoni mwako ya kwamba hayo yasemayo yametukio, naye yatakuwa ya kwako. Kwa lazima uwe na imani, na imani inachochewa na kula chakula cha mashujaa ambacho ni neno la Mungu. Lakini kitu kingine, lazima ukubali kufundishwa na Bwana. Kitabu kile cha Zaburi 141, 44 inazungumza kwamba Daudi anasema kwamba mikono yangu imefundishwa vita na Bwana. Mtu wa Mungu, kwa sababu ya muda wangu umekwenda, katika kipindi kijacho tutarudia somo hili tena, tuliangalia kwa kina na nimalizie vipengele vingine vinavyohusiana na wewe kuwa shujaa. Nafahamu kabisa ni mtu anayepita kwenye changamoto, kwenye vita, kwenye majaribu, majitu yanasimama mbele yako, wakati mwingine ni magonjwa, na umekata tamaa wakati mwingine.
Na kwa namna hiyo, wakati mwingine hata umeliwa fedha zako na watu ili kwamba upate msaada, hujapata msaada. Nakwambia iko nguvu ambayo itakuwezesha wewe mwenyewe kuwa shujaa na kuyashinda hao maadui waliopigana na wewe. Mungu akubariki sana ndugu yangu, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa Sibuka TV. Naomba niombe kwa ajili yako. E Mungu mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya ndugu huyu ambaye amenisikiliza sasa. Naomba sana umtie nguvu na ajue ya kwamba haya ambayo ameyasikia yatakuwa msaada. Hii ni siri ambayo itamfanya kuanzia leo aanze kuona matokeo makubwa juu ya maisha yake, na hao maadui waliopambana naye wasipate nafasi ya kumwonea. Yeye ndiye atawaonea, sio yeye aonewe na maadui. Mungu msaidie sana ndugu huyu aliyenisikiliza, na nikimweka mikononi mwako katika jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.